Huko kitakachowatokea.
Maana tumeona hata mechi yao ya mwisho ya juzi dhidi ya Mtibwa katoa sare 1-1.
Nikakwambia kisubiri kitakachowatokea huko Mangani ndio utajua.
Itakuwaje?
Wewe utajua mwenyewe tu siku hiyo.
Kwa Simba hii unaiona?
Simba hii na wale jamaa wale wanataka pointi na wamesajili vijana wawasaidie wapate pointi. Simba anakufa.
Esperance de Tunisi.
Anakufa Tunisia, Simba anakufa. Wajiandae kutengeneza janaenza sanduku la kwenda kumbeba marehemu.
Sio kwamba wamejikoki haswa.
Wajikoki nini? Wachezaji gani wanakwenda kujikoki kucheza na Waarabu wale?
Kina Bajaber, wakina Soa walicheza.
Kwani hawakucheza wale? Sasa walipata pointi ngapi?
Lakini nakwambia mnyama mkali sehemu zake ni hizo za kimataifa.
Ndio sehemu zake za kwani hizo za kimataifa hajacheza?
Kacheza.
Kapata nini?
Ndio maana msimu uliopita kwa na buruza.
Kapata nini?
Mpaka finali.
Kapata nini sasa hizo za kimataifa?
Hajapata kitu.
Sasa
Medali.
tuachane hiyo nini ya nini ile ya shirikisho.
Shirikisho.
Tunasema hii tulioianza hii. Yeye ana pointi ngapi?
Hapo ni sifuri.
Sasa
Nao ni point hiyo.
wewe wacha bwana. Usimpende mwanao kwa kumwendekeza kumpa vitu tofauti, hata baadaye uwezo wake ukawa mdogo.
Kumbe
Ataharibika. Umeona? Sasa wale Simba wamekwama.
wamekwama.
Tena wamekwama sana.
Kwa wewe uamini katika kiwango cha Simba kwenda kuchukua pointi kwa sasa? Maana ana pointi hata moja.
Kwenda kuchukua pointi huko, apate hata moja huko.
Maana sasa hivi nakwambia yani ubaya uwe ndio kufanyika huko.
Ndio nakwambia huko apate hata moja. Moja apate.
Hii
Anarudi hapa tupu na akiwa kwenye sanduku la maiti.
we unaiona?
Anarudi tupu na akiwa kwenye sanduku la maiti kama hawajamuondoa yule muhindi pale.
Pole. Kwa huko naenda kufa. Huku tunapokea jeneza.
Si niliwaambiaga kuna wakati fulani niliwaambia andaeni janaenza Simba inarudi na mama Simba kafa.
Kumbe
Na kweli kafa. Watu wamekaa kimya.
jeneza limeletwa. Watu mnaipa pole.
Sikiliza nikwambie mshikaji wangu. Unajua mtu asiokuwa na kitu anajua kitu.
Okay.
Mtu mwenye kitu ana malingo sana. Lakini mtu asiokuwa na kitu anajua kitu, lakini uwezo wa kukifanya hana.
Ndio shida.
Na akiwaambia watu hawafanyi vile inavyotakiwa. Lakini mimi nakwambia Simba kama hawajabadilika watafadhaika sana. Pale wamekwama.
Kumbe shida ya Simba kwa ni Dewji shida.
Mwekezaji. Sasa wewe yule nini Mangungu ana nini? Brother ana nini?
Mungu anasimamia
Anasimamia nini?
Simba.
Hela nayo yule.
Hana hela.
Hela sana naomba kwa nini kwa Dewji?
Kwa tajiri.
Kama hataki kutoa Dewji.
Mambo yanaharibika.
Sasa wewe unazungumza nini bwana? Wamuondoe yule kwanza kwa sababu yule ana malingo. Umeona?
Kumbe anamaliza.
Anawazimia simu, anakuja kuambia mnanitia hasara, anakuja kuambia siji ni hela yangu chungu mzima imetoka nini. Sasa wa nini kukaa naye mtu kama huyo?
Kumbe ndio inayoitafuna Simba.
Wamuondoe yule kwanza ngwa, afu waone kama watu hawajamiminika pale.
Usajili una
Kuna watu Uarabuni wanaitaka Simba kama una habari.
Kumbe
Lakini yule muhindi kang'ang'ania kakaa katikati.
sitaki.
Sasa bila kumuondoa yule unafikiri inakuwaje? Watu hawezi kujua, lakini kuna watu umangani kwa tunawajua hasa kwa majina wanaitaka Simba.
Wewe unawajua.
Sasa tunakwambia bwana. Sasa mtu atakujaje pale wakati kuna yule muhindi? Wahindi na Waarabu tofauti.
Maana kuja kuangalia mnyama hadi sasa hivi ana point hata moja.
Kwanza Wahindi na Waarabu tofauti.
Tofauti.
Umeona? Mwarabu unajua mtu wa kujinata, mtu wa kujidai. Wewe mwenyewe ukitaka kuangalia kwamba Mwarabu ana matatizo, angalia ile harusi aliyoifanya JSM ya mwanawe.
Sio mchezo.
Duniani hakuna hapa Tanzania, Afrika hii.
Sio mchezo.
Uliona wapi?
Sijawahi kuona.
Yule ndio Mwarabu.
Kwa wewe uamini katika kiwango cha Simba kwenda kuchukua pointi kwa sasa hivi? Maana ana pointi hata moja.
Kwenda kuchukua pointi huko, apate hata moja huko.
Maana sasa hivi nakwambia yani ubaya uwe ndio kufanyika huko.
Ndio nakwambia huko apate hata moja. Moja apate.
Hii
Anarudi hapa tupu na akiwa kwenye sanduku la maiti.
we unaiona?
Anarudi tupu na akiwa kwenye sanduku la maiti kama hawajamuondoa yule muhindi pale.
Pole. Kwa huko naenda kufa. Huku tunapokea jeneza.
Si niliwaambiaga kuna wakati fulani niliwaambia andaeni janaenza Simba inarudi na mama Simba kafa.
Kumbe
Na kweli kafa. Watu wamekaa kimya.
jeneza.
Mzee Chembela, kwa Yanga yako sasa hivi, Yanga yako unaifananisha na nini Yanga yako sasa?
Wewe unazungumza wataalamu, mafundi duniani kote, mchezaji aende kufanya majaribio.
Fundi? Kumbe?
Afrika huku kwa hela ndio hivyo. Lakini huko duniani mchezaji aende kufanya majaribio. Mchezaji anakwenda kucheza. Ile ndo kazi yake. Majaribio unafanya nini? Ajui. Ulimchukuaje kama ajui?
Kwa hapa fanya majaribio.
Majaribio ya nini? Kama ajui umemchukua nini?
Kwa sajili zenu hizi.
Usipime. Wale watu wale usipime.
Hapa Okello, hapa Depu.
Na nakwambia Mzize Umangani ndani. Sasa hebu angalia watu wale pale. Waarabu watakosekana pale, Waarabu pale. Na watu wa kupenyeza zile vitu pale wapo. Wewe tukaa tusikilize tu bana.
Unaiona Yanga yako?
Kudura Mwenyezi Mungu ndio inavyokuwa, kwa sababu mzima anaweza akafa na mgonjwa akapona.
Unaiona Yanga yako ikifika mbali?
Mimi ninachokwambia kama tunatoboa hapa tukaingia robo, tunacheza nusu
Unacheza?
finali.
Unaiona?
Naiona hii hapa hii.
Kwa kikosi mlichokuwa nacho. Kwa kikosi mlichokuwa nacho.
Kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi hii finali naiona hii hapa.
Wewe unaiona finali kabisa.
Sasa nikitoboa kwenye nusu finali kuna nini?
Unachotamba na hicho kitu ni kitu gani hapo? Unachotamba kwa sababu ya nini?
Babu mimi na watu.
Watu wakina nani?
Si hao nini wa kwenda South Africa hao.
Kina Okello?
Sasa wewe unamuonaje?
Hebu tumchambue Okello.
Wewe kwanza nataombea sio umchambue. Angalia Okello, angalia Depu, angalia yule mwingine nani yule. Wale wote wageni wamefanya vitu tofauti unavyojua wewe.
Kama wenyeji.
Kama wenyeji wamezoea chumba kile. Wanajua mlango huu unakwenda hivi, mlango huu unakwenda hivi. Ukipeleka hapa huyo jamaa anaweza akakupokelea chakula hapo.
Kama wenyeji wakati wamekuja juzi tu.
Wala hawana muda na wale jamaa.
Mtaa mzima unaojua.
Wanaujua mtaa wote kwamba wanaujua mtaa huu uko hivi na mwisho wa mtaa kule kuna watu fulani wanakaba. Umeona hiyo? Kwa hiyo tufanyeje? Tupenye hapa, tupenye hapa tupate kupita. Na kweli wamepita.
Watu wengi walikuwa wanamsema Depu kwamba Depu hamna kitu, alipotoka hajafanya kitu. Uona wajibu vipi hapo?
Mimi nasema watu waliosema hivyo mpira hawajui, wako kama viongozi wa Simba na wanachama wa Simba. Mpira hawajui. Kwa sababu nikikwambia hivyo na maana moja. Yule kocha alishamchukua yule kwa zamana. Anasema kama hatakuja kufanya vizuri mimi niondoke pamoja na yeye. Kwa sababu si anamjua, kamfundisha na bado kocha anamtaka yule namba 10 wa Angola.
Tena.
Yeye hela si ipo. Hela ipo. Kama shughuli imefanywa vile, hela ya kumnunua mtu inakuwa hamna.
Namba 10 ya Angola. Unamzungumzia nani hao? Nani?
Namba 10 wa Angola ile jina lake limetoka, alocheza kwenye nini? AFCON. Ya nini hiyo? Yaani namba 10 wao yule. Anaitwa nani yule mtoto yule? Kocha anamtaka. Anasema yule mwanangu namjua na anamhitaji.
Ana rasta? Ana rasta?
Anaitwa nani?
Ana rasta kwani?
Sijui ana rasta yule namba 10 yule. Nafikiri ana rasta. Yeye ndo anamhitaji yule. Anasema yule nimemfundisha na nimekaa naye pamoja na huyu Depu. Kwa hiyo na yule namhitaji. Anataka aisuke Yanga. Waarabu waiogope.
Sasa kwa kikosi hiki mchukua nacho kikubwa afu mnataka mshushe vyuma vingine. Mnataka kitu gani nyie?
Sisi tunataka kikombe kile.
Kikombe?
Kile kikombe kile cha Waarabu tunakitaka sisi.
Kumbe mnakitaka eh? Mnacho?
Tunakitaka kile japokuwa tucheze finali. Japokuwa tucheze finali.
Yaani kivyo vyote mnakitaka.
Blaza kama Mmanga tunampiga sisi. Umeona hiyo? Kikombe kile chetu.
Kumbe.
Nakwambia hivyo hivyo. Ukimwona yule Mwarabu kafa tu hiyo kesho kutwa sijui lini hiyo, basi jua kwamba kikombe cha Yanga. Nakwambia hivyo mimi.
Kikombe cha Yanga
Itakuwa hakuna timu inaweza kutusumbua tena. Hamna.
kwenye ligi.
Au unawakuta watoto wadogo wa Simba lakini wamekonda vichwa utafikiri wana ukimwi. Umeona hiyo? Watoto wadogo wadogo wa Simba wamekonda vichwa kama wana ukimwi.
Kwa sababu nini sasa?
Si matatizo ya klabu yao.
Ya klabu yao. Kumbe.
Matatizo ya klabu yao.
Kwa shauri sasa ndugu zako wapate hata point basi huko unashauri nini?
Mimi nasema kwamba wasipate hata moja. Hata moja wasipate.
Hata moja?
Hata moja sitaki wapate.
Mimi ukweli nakwambia.
Taifa lazima liheshimiwe bwana.
Mimi siwaombei mema wale. Waje hapa hapa tu wapige pige tu wakae.
Uzalendo.
Uzalendo mimi sina.
Wote muende.
Mimi uzalendo sina. Uzalendo mimi sina.
Unataka mwenzako azalilike?
Tena apigwe kweli si chini ya goli 3. Hapo ashindwe kuja kuzichomoa taifa.
Utaki hata mwenzako, unataka mwenzako azalilike kweli?
Mimi naomba azalilike tu. Kwa sababu jeuri yote kuzalilika ni wajibu wake.
Kwa ni sababu jeuri tu.
Jeuri, hana adabu, anavunja adabu watu. Umeona? Sasa ndo kitu kile kimemkuta. Ile ndo laana.
Laana.
Laanatullahi, laanatul rasul.
Ndio unamkuta sasa hivi.
Ndio ilomkuta ile.
Du. Kwa sababu tena.
Walikuwa wanasemaje? Sasa wewe unamwombea raha adui yako wa nini? Hana mpango wote.
Mara wa mmemalizana, amemaliza shughuli yake, mmekuja kukutana hapa.
Yule mimi naambia hata atuambie jamani rudini mje kucheza kwanza afu ndio muondoke. Sisi tunarudi na tunaenda kucheza naye, hana lolote.
Mtamweza?
Ha?
Mtamweza?
Yule tunamweza kabisa yule.